Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Deus Bundala. Nina ujumbe kwa ajili yako ambao utaweza kukuvusha na kufanya upige hatua kwenye maisha ya imani na wokovu. Kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 na ule mstari wa 6 anazungumza, anasema hivi: walakini, nitasoma mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 ndio pointi yangu ya msingi. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Fedha ni kitu kizuri na ni currency ambayo inatumika 100% kununua vitu vyote. Unaweza kutoa mahari ukapata mke, unaweza kutoa hela ukapata ng'ombe, unaweza kutoa hela ukapata magari, unaweza kutoa hela ukapata chochote unachokitaka. Lakini sasa Biblia inasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Fedha tunaitaka kwa kweli, hata mimi nahitaji mno. Tena nahitaji kwa ajili ya kufungua makanisa mengi, ninahitaji kwa ajili ya kupeleka injili hata vijijini huko, lakini sipendi fedha. Yaani shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha. Kupenda fedha maana yake nini? Yaani uko tayari uache kwenda ibadani ila ukatafute kibarua upate hela. Uko tayari usiende, uko tayari utoe milioni 6 kwa ajili ya sherehe, kwa ajili ya birthday, halafu hauko tayari kusaidia maskini na watoto yatima. Wewe unapenda fedha wewe. Yaani hauko tayari utoe sadaka labda milioni 1 kanisani. Hauko tayari utoe hata milioni 2 kanisani, lakini uko tayari kutoa fedha kwa ajili ya send off. Maana yake wewe unaipenda fedha na fedha inakuendesha. Watu wote wanaopenda fedha wanaendeshwa na hela. Watu wote ambao wanatamani sana kukaa na hela nyingi nyingi na wanaitafuta kwa nguvu zote na kwa akili zao zote, wanaendeshwa nayo. Yaani usikubali kuwa mtumwa wa hela kwa kuipenda hela. Ukimpenda Mungu itakuwa faida kubwa zaidi, kwa sababu unaweza kumtolea Mungu na ukaiendesha hiyo pesa. Lakini ukipenda fedha kuliko Mungu, unaendeshwa na fedha na Mungu hawezi kuwa na nafasi tena kwenye hela zako na vitu vyako. Biblia kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 27 anasema hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Hapa kuna upendo wa kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu huwezi kuipenda fedha, kwa sababu ukimpenda Mungu utakuwa unatoa hiyo fedha. Amen. Ukimpenda Mungu utakuwa unatoa hiyo fedha kwa Mungu. Sasa wengi hawampendi Mungu, ndio maana hata kwenye kutoa ni mtihani. Wanapenda kutoa kwenye vitu ambavyo havina maana. Na tumeona hapa anasema hivi, anasema lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru. Watu wana tamaa, wanaangushwa na tamaa ya fedha. Yaani mtu yuko radhi aibe milioni 20 kwa ajili ya kuwasomesha watoto. Ni kweli unataka usomeshe watoto, ni kitu kizuri. Unaiba za nini? Si ungekuwa na imani ungemwomba Mungu akupe hizo hela. Hayo maisha sio maisha. Fedha ipo itutumikie, sio sisi tutumike, tuitumikie fedha. Ndio maana wengi wao wanasema ni watumwa wa hela duniani. Yaani yuko radhi akubali kwenda kutumika kwenye kazi yake hiyo ambayo analipwa milioni 10. Ibada anaacha kwenda ibadani. Tunapenda fedha kuliko vitu vingine vyovyote. Ninakushauri mtu wa Mungu, achana na hiyo tabia. Mpende Mungu, hautakuwa na uwezo wa kuipenda fedha wala fedha haitakutawala. Naomba tupate habari fupi hapa kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 na kuanzia mstari ule wa 16. Anasema hivi, na nitasoma mpaka mstari wa 26. Mstari wa 16 ni mstari 10 tu iliyojaa maneno ya uzima. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Wengi wanajua kwamba hata kurithi uzima wa milele lazima tununue, lakini kwa Mungu kumtolea hela zako hizo ni utaratibu wake. Kuna watu ambao yaani wanadhani kupata muujiza lazima atoe hela, kupata mtoto lazima atoe hela. Ndio maana utakuta mtu anasema naomba Mungu anijalie kupata mtoto kwa sababu ana hela, anakuja kumuunga mchungaji. Acha hiyo tabia. Mchungaji haongwi, mchungaji haongwi. By the way, utakuwa unatoa sadaka nyingi, mtoto upate, halafu na hela zako tunakula vizuri. Ndio uelewe sasa Mungu hana kanuni hizo. Yaani hana patapotea. Utakuwa unaleta hela zako tunazira na mtoto upati kwa sababu tu unapenda fedha.
Unatafuta fedha, ukipata matatizo unakuja, mwanangu anaumwa, nataka nini apone. Apone wapi? Toa hela zako, tunakula, alafu na muujiza wa uponyaji upate. Kama ambavyo ilikuwa kule Simoni mchawi, anakuja kutoa fedha kwa kina Petro, anaambia nataka mnipe Roho Mtakatifu, akamwambia fedha yako na ipotelee mbali. Ukileta hela tunakula, alafu na mtoto upate muujiza, kwa sababu unapenda dezo dezo tu. Wewe unapenda fedha, ndio maana unachomwa na tamaa nyingi, unachomwa na majaribu mengi, unachomwa na tanzi nyingi, kama ambavyo amesema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 hivi. Kwa hiyo jamaa huyu angalia, akamwambia baba, nitende jambo gani ili nilisi uzima wa milele? Alikuwa anajua kwa sababu ya utajiri wake anaweza kumuonga Yesu, akamwambia tu lete hela zako zote. Ni kweli, sikiliza. Nataka nizungumze na wewe ambaye ni mbishi kwenye kutoa, hutaki kutoa kwa ajili ya Mungu. Unaambiwa toa kwa ajili ya injili. Unasema siwezi kutoa milioni 1. Yaani nitoe milioni 1 ya kwangu ili watu waokoke? Nini mimi sitoi. Halafu unakuja unaumwa ugonjwa ambao hata milioni yako moja hiyo haitoshi kutibisha huo ugonjwa ukaishi. Mungu anakukomba hela zako zote kwa sababu ya ujinga wako. Angalia mstari wa 17 anasema hivi, akamwambia, huyu alikuwa ni tajiri ana hela nyingi. Na Yesu alikuwa anajua maisha ya watu hata kabla hawajajieleza kwako. Ndivyo ilivyo pia, ukija wewe kama ni mtoto wa Mungu, unakuja kwangu kama mtumishi, unakuja kwangu kuomba mtumishi nani ushauri kwa mtumishi wa Mungu. Mimi nitakupa ushauri ambao unatokana na neno la Mungu. Siwezi kukupa ushauri wa kawaida tu. Kwa hiyo pia naweza nikajua mambo yako yote kama ambavyo ilikuwa kwa Bwana Yesu. Anasema hivi, mstari wa 17, akamwambia kwa nini kuniuliza? Alikuwa anamwambia nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Akamwambiaje? Akamwambia kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Huyu jamaa alikuwa anazishika amri kweli, lakini kulikuwa na kitu kimoja, alikuwa anapenda hela. Alikuwa anapenda hela. Sema kupenda hela. Alikuwa anapenda nini? Hela. Angalia mstari wa 18 anasema hivi, akamwambia zipi? Yesu akasema ni hizi. Yesu akasema ni hizi. Usiue, usiibe, usiibe, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, alikuwa ni kijana kama ambavyo ulivyo kijana wewe, na una hela nyingi umezipata kwa biashara zako hizo nzuri, unauza simu, unafanya madili hapa na pale, unapata hela. Na hata huyo alikuwa ni kijana. Yesu akamwambia yule kijana, akamwambia haya yote nimeyashika. Yule kijana akamwambia Yesu, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Hazina mbinguni maana yake nini? Biblia inasema mahali ambako moyo wako ulipo ndipo na hazina yako ilipo. Unapotoa sadaka kwa Mungu unakuwa unajiwekea hazina mbinguni. Na hapa ndo tunapata tafsiri sasa ya huyu mtu ambaye alikuwa anataka, anasema kwamba baba, nifanye nini ili niweze kurithi uzima milele? Yesu akamwambia leta mali zako zote, na mahali ambapo hazina yako itakapokuwepo ndipo na uzima wako utakapokuwa. Kwa hiyo huyu jamaa akakasirika. Angalia hapa Biblia inavyosema. Yesu akamwambia ukitaka kuwa mkamilifu enenda ukauze vitu ulivyo navyo uwape maskini, na utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, alikuwa na utajiri mwingi. Ndivyo ambapo tukija kwako na pesa nyingi tunakwambia toa kwa ajili ya injili, hautoi. Tukikwambia toa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, tununue viti kanisani, hautoi. Mungu ataziharibu hizo hela zako unazojivunia. Atatupa sisi hata kwa njia ambayo hutaki. Yaani utajikuta tu unakosea hata miamala, halafu unataka kurudisha miamala hairudi, ili ukome sasa na hizo hela zako, kwa sababu wewe ni mbishi, hutaki kusapoti kazi ya Mungu. Kuanzia leo anza kusapoti kazi ya Mungu kwa kutoa hizo hela zako. Tunazihitaji mno hizo hela, na utoe kwa moyo wa ukunjufu, hatukulazimishi. Huyu kijana aliondoka amekasirika kwa sababu Mungu alimgusa, Yesu alimgusa kwenye eneo alikuwa hatoi na ana hela nyingi, kama ilivyo kwa matajiri wengi sasa hivi. Hawatoi kwa Mungu, hawatoi. Anzeni kutoa. Amen. Yesu akamwambia wanafunzi wake, amini amini nawaambieni kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Mnapenda hela ndio kuzitafuta na mnazipata, lakini hamtoi, hamsaidii maskini. Ni kama yule tajiri ambaye alikuwa kwenye kitabu kile cha Luka 16 mstari wa 19, anasema kwamba palikuwa na tajiri mmoja ambaye alikuwa anajirisha kwa anasa, alikuwa anavaa nguo za zambarau, anakula hela zake kwa anasa, anazini na mabinti. Yaani mtu yuko tayari akazini na mabinti kwa kuwahonga hata VX, anahonga hata hizi gari za milioni ngapi ngapi, hizi milioni 3, milioni 4, ISTs anahonga, yani yuko razi ahonge ili ampate tu binti alale naye. Yaani angalia, unashindwa kumtolea Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu hela zako ulizonazo, alafu unathamini kulala na binti, alafu unapata na ukimwi juu. Hebu jifikirie, hayo sio maisha, sio maisha mazuri.
Kuanzia leo badilisha mtazamo kwenye utoaji. Anza kuwa mtoaji. Mungu anataka utoe. Sema kutoa. Biblia inasema hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Anasema hivi, heri kutoa kuliko kupokea. Mnapenda tu kupokea kuliko kutoa. Anza kutoa kuanzia leo. Usipende fedha. Ukipenda fedha hata mbingu unaweza kuikosa. Huyu kijana alienda amekasirika kwa sababu ameambia atoe. Na Yesu alipoambia alimwambia hivi. Akasema kwamba Yesu akamwambia wanafunzi wake, amina ambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yaani wapo matajiri wanaotoa kwa Mungu, wanaweka hazina zao mbinguni, wataenda mbinguni. Lakini wako matajiri ambao hawatoi, hawataenda mbinguni ujapokuwa na hela zote hapa duniani. Biblia inasema itakufaidia nini ukipata fedha zote, ukipata mali, ukapata vitu vyote na mali zote za duniani, alafu ukakosa mbingu? Ni hatari kubwa. Mbinguni kuna uzima wa milele, kuna kuishi milele hapa duniani. Na hiyo siri watu wengi hawajui. Wanajua tu tunapitaga hapa duniani kama watembezi tu, baadaye itaishia hapa, tutakufa, tutazikwa, tutakuwa mchanga. No, anza kumtumikia Mungu wewe na mali zako. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali anasema hivi, nao utamkumbuka Bwana Mungu wako na mali zako. Mkumbuke Muumba wako na mali zako. Uanze kumtolea Mungu, usipende hela. Ukipenda hela utamisi vingi hata hapa duniani. Ndio maana wengi matajiri wengi wanakufaga vifo vibaya. Unakuta anakufa wanamtumbua hadi tumbo, wanamfanyia operation na hela zake zinaisha, alafu anakufa vibaya. Kwani wako matajiri wangapi waliokufa na hela zao na tuwamazika, alafu hizo hela zinabaki kuleta shida kwenye ukoo wao. Wanagombanisha hadi watu walioko kwenye familia. Kwa kuanzia leo badilisha mtazamo. Yesu anakupenda, anataka uanze kumtumikia na fedha zako. Na kumbuka tuko nyakati za mwisho. Usipokubali kuwekeza mbinguni, utawekeza kwa wanadamu, utakufa, tutakuzika na hela zako utaziacha, tutazila. Mungu akubariki. Amen.